Online TV.
Tusingejali sisi kama tungetukanwa, tungevumilia kama tunavyovumilia. Lakini sasa utovu wa nidhamu wa vyama tunavyoshindana navyo umegharimu maisha ya wanachama wetu. Tunavyozungumza, wazee wangu, tayari vijana wazee wajao wanne wameshapoteza maisha yao. Kifo cha mwisho kilikuwa jana. Jana tarehe 3 Oktoba, kada wa CCM aitwaye Matano Pima ana umri wa miaka 27. Miaka 27. Alifariki dunia katika hospitali ya Kintinku wilaya ya Manyoni baada ya kushambuliwa na wafuasi wa chama cha Chadema, inavyosadikiwa, kwa sababu jambo hili tunaliacha liwe chini ya uchunguzi wa vyombo vya sheria. Wakati uchunguzi unaendelea, tayari tumeshazika kijana wa miaka 27 jana, na tukio hilo limetokea katika wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma, kata ya Mpendo, kutokana na misukosuko na uhasama wa kisiasa wakati wa uchaguzi. Haya hayakubaliki kisheria, sheria za nchi na sheria za uchaguzi. Hayakubaliki kwa kanuni za maadili ya uchaguzi. Hayakubaliki kwa utamaduni wa kisiasa wa taifa letu. Si sehemu ya Utanzania wetu. Hii ndiyo gharama ya kuwa na vikundi vya uchaguzi ambavyo havijajiandaa kushiriki kwenye uchaguzi, lakini vinaandaa kuchonganisha watu na kusababisha machafuko. Dodoma ni ngome ya CCM. Kwa hiyo sio kwamba ni ugomvi ambao unatokea kwenye eneo lenye ushindani mkali, lakini vijana hawa wadogo wanabishana, hatimaye kwa sababu hawajawekwa katika utaratibu wa kuvumiliana, wanachokozana na inafikia hatua ya kuumizana na wengine kupoteza maisha. Tarehe 22 Septemba, viongozi wa CCM katika wilaya ya Wete huko Pemba, akiwemo mwenyekiti wa wilaya Maalim Kombo Hamadi Yusuf, kada wa CCM Hamis Nyange Makame na ndugu Bakari Ali Hassan walishambuliwa kwa mapanga wakiwa msikitini wanasali wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Wameshafunga swala. Mimi Muislamu najua na nimekuwa imamu, najua nidhamu ya sala. Kabla hujasali unajitakasa mwili na akili ili uwe na mawasiliano na Mwenyezi Mungu wako. Na ukishafunga sala hakuna kugeuka kulia wala kushoto, hakuna kujikuna wala kupiga kelele, hakuna kupokea simu. Nidhamu ya ibada inavunjwa. Uhasama wa kisiasa unaingia msikitini. Kupitia hadhara hii na wazee wangu, niwaombe viongozi wa dini walinde na wazikinge nyumba za ibada dhidi ya fitna na chuki za kisiasa. Na tayari tuna taarifa katika baadhi ya maeneo zimeanza chokochoko kupitia mihadhara kuingiza siasa katika nyumba za ibada. Huu uhasama ukiingia katika nyumba za ibada, usalama wetu utakuwa wapi? Upande mmoja tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukinga na janga la korona. Upande wa pili tunatumia nyumba za ibada kuuana na kuumizana. Tuna Mungu wangapi sisi? Hatuna Mungu wa siasa za chuki. Tuna Mungu mmoja. Tukio hili limetusikitisha sana.
Na namshukuru mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa urais Dr. Magufuli aliweza kupata muda wa kumtembelea mmoja wa majeruhi pale Mnazi Mmoja na kumpa pole. Nimewaiteni kuwaeleza kwamba jambo hili ni ishara mbaya. Tunahitaji busara zenu na dua zenu. Na kwa vijana tujifunze kutoka kwa wazee wetu ambao walikuwa tayari kumwaga damu kwa faida ya wengi. Walimwaga damu na kutoa jasho lao kukomboa taifa ili liwe huru na tupate haki sawa. Leo hatuwezi tukageuza jasho letu na damu yetu kuumizana kwa sababu za muda mfupi za kisiasa. Tarehe 21 Septemba, mwenyekiti wa Seneti Vyuo Vikuu Iringa, ndugu Emmanuel Polycarp Mlelwa aliuawa baada ya kutekwa, kushambuliwa na hatimaye kupoteza maisha na mwili wake kutupwa katika eneo la Kibena baada ya kuteswa na kunyongwa na kila kiungo kuchomachomwa. Huu nao sio Utanzania, si ishara nzuri. Tarehe 25 Agosti, siku ambayo tumezindua, siku moja kabla ya kuzindua kampeni, katika pirika pirika za uteuzi tukampoteza kijana mwingine aitwaye Brian Wilfred Molel ambaye aliuawa wilayani Momba baada ya kuzuka vurugu za wafuasi wa chama cha Chadema. Makada wengine wanne walishambuliwa na kuumizwa vibaya sana katika tukio hilo, na huyo kijana kichwa chake kiliponda pondwa na kufanana chapati. Kwa unaweza ukaona ni mpango wa kutesa na kuua. Lazima tujiulize, kulikoni? Je, hili tatizo limesambaa kiasi gani? Je, elimu ya ukaidi huu wa sheria na ukatili dhidi ya binadamu chanzo chake nini na mwisho wake nini? Na nani yuko nyuma ya jambo hili? Kwa nini yametokea haya? Kwa sababu ya ukaidi wa kutofuata sheria na kwa sababu ya kuwa na vyama ambavyo uendeshaji wake wa kisiasa ndani ya vyama vyenyewe hauzingatii misingi ya nidhamu, na kwa hiyo wakianza kushindana na vyama vingine, tabia zile za utovu wa nidhamu zinasambaa katika jamii. Viko vyama ambavyo mikutano ikifanyika milango hufungwa, wanaanza kutwangana ngumi. Viko vyama ambavyo migogoro ya kisiasa haiishii kwenye vikao, inapelekwa mahakamani, kesi 10, 20, 30. Viko vyama vinavyoongozwa na watu ambao wamefikisha vyama 4 mpaka 5 tangu wameanza kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Vivyo vyama ambavyo wanabadilisha jezi za rangi kila mwaka. Nimesikia chama kimoja kimewahi kubadilisha kutoka chama kimoja kwenda kwenye kingine kwa sekunde 6. Nasikia mtu anajisifu kwamba tuliambiwa hama chama hiki kwenda chama hiki kwa sekunde 6 na sote tukageuka. Sasa chama kinaweza kubadilisha wafuasi wake kwa sekunde 6, kuasi chama kwenda kwenye chama kingine, kikianza kushindana sekunde 6 zinaweza zikawa balaa. Kuungana si jambo jipya katika CCM. TANU na Afro Shirazi tuliungana, lakini mchakato ule haukuwa ni kwamba unashusha tanga na kupandisha tanga. Wameshusha tanga lenyewe hilo, wameshagawana mbao, tanga litakaa wapi?
Afadhali Tanga lingekuwepo, mbao zipo. Wamegawana mbao, na kwa hiyo kipande cha Tanga kimeenda ubao huu na ubao huu. Halafu mtu analeta sera ya kugawana mbao za nchi. Wazee wangu, nimewaiteni kuwahakikishia kwamba yapo maelekezo ya chama na uongozi wake kutii sheria za nchi, kufuata maadili ya uchaguzi na kutunza nidhamu ya chama chetu. Na huo ndio msingi uliotufanya sisi mpaka leo hatujachokozana na mtu na hatujaadhibiwa na chombo chochote cha kisheria kutokana na shughuli za kampeni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.